Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsani ila yaumiddin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametuongoza katika haki wa ahya alfadail wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila nasi kafa, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuendelea na kitabu chetu ambacho tumeweka kama ada kila baada ya siku mbili tatu kufundishana na kufahamishana na kukumbushana. Leo tunaanza na kipengele kinazungumzia mizani baina alfa'ili wal maf'uli bi, kati ya mtendaji pamoja na kitendwa. Tumesoma katika vitendo vingi ambavyo tumeona katika amthila ambazo zilizotangulia. Tumeona jinsi gani ya fi'lu madhi, tumeona jinsi gani ya fi'lu mudhari'u, tumeona jinsi gani ya mafuulu, na tumeona vitendo mbalimbali juu ya hivyo vitendo. Leo tunaona katika mizani baina ya fa'ilu na mafuulu bihi. Tukianza katika amthila ambayo tunaona katika hiki kitabu chetu, mfano wa kwanza umekuja yajuru hisanu alajalata, anakokota mkokoteni, anakokota farasi mkokoteni. Tunaona kitendo cha kwanza ya juru, anakokota, ni fi'lu mudhari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatu dhahira fi akhirih. Alhisanu fa'ilu, ndiye amefanya kitendo cha kukokota. Alajalata ni maf'ulun bihi mansuban wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih, kama tunavyoona na kama tulivyopita katika mifano mbalimbali, tumeona baina ya fi'lu, fa'ilu na maf'ulun bihi. Qatafa ghulamu zaharata, amechuma kijana ua. Tunaona qatafa fi'lu madhi mabni ala al-fathi, ghulamu fa'ilu na zaharata maf'ulun bihi mansuban ila akhiri. Kitendo cha tatu katika mifano yetu, rabatat Fatimatu aljadiya, amemfunga Fatuma farasi. Rabatat ni fi'lu madhi mabni ala al-fathi wa ta'u ta'nith sakina, kwamba hii ni harfu ya tau au dhamiru ya tau ya mwanamke hujengewa juu yake sakne. Huyu Fatimatu ni fa'ilu, aljadiya maf'ulun bihi mansuban. Naam, tukiona katika kitendo cha nne katika vitendo vyetu, saqiya alfallahu zar'a, amemwagilia mkulima mazao. Saqiya ni fi'lu mudhari', ni fi'lu mudhari'un marfu'un muqaddara 'ala al-ya'i mana'a min dhuhuriha, naam, mana'a min dhuhuriha athiqal, kwamba imezuia imedhihiri, au wengine wanasema kwamba waliya niyabatan ani dhamma, inaweza kawa hivi. Alfalahu ni fa'ilu, azzaraa maf'ulun bihi mansuban wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih. Kitendo cha tano, kadhafa laibu kurrata. Kadhafa ni fi'lu madhi mabniyu ala alfathi, kurrata fa'ilu maf'ulun bihi mansuba, kama tunavyoona. Na kitendo cha sita miongoni katika vitendo vyetu, habasa shurutiyun lisa, amemkamata askari mwizi.
Abasa ni fi'lu madhi mabni ala alfathi, ashurutiyu fa'ilu, lissa maf'ulun bihi. Arafna, tumejua, mimma madha, kutokana na yale ambayo yaliyopita, wanaarifu, na tunajua, min taamuli al-amthilati, kutokana na kuzingatia mifano, sabiqati, iliyotangulia, ma yati, na yale yanayokuja, anna kulla fa'ili, basi hakika kila fa'ili, kila mtendaji, wa kullu maf'ulin bihi, na kila kitendo, ismun, tumeona kwamba ni jina, kama tulivyoona kwamba yajuru hisanu ajalata, hisanu ni ismun na ajalata ni ismun, na pia tukaona qatafa ghulamun zahrata, zahrata ni ismun na ghulamu ni ismu, kama tulivyoona. Lakini sasa anna alfa'ila, hakika huyu fa'ilu mtendaji, huwa alladhi, ndiye ambaye sadara anhu fi'lu, ndiye amejulisha kitendo kwamba yeye ndiye alifanya kitendo cha kufanya. Wa anna almaf'ula bi, na hakika kitendwa, huwa alladhi, ndicho ambacho waka alayhi fi'lu, kimetokea au kimetuka kwake yeye kitendo cha kufanyiwa. Anna alfa'ila, na tutambue hakika fa'ilu, akhiruhu marfu'un, mwisho wake anarufaishwa kwa dhamma. Wa anna almaf'ula bi, na tutambue hakika maf'ulun bi, akhiruhu, mwisho wake, mansuban, huwa ananasibishwa hakadha. Kwa hiyo tuzingatie katika hizi ibara ili tuzikae katika vichwa vyetu, zikae katika taaluma zetu kwamba maf'ulun bi ni nani na fa'ilu ni nani. Naam.